Four children were also involved in that particular accident.
Tuko tayari kurejea tena kwenye maandamano iwapo serikali itakosa kutimiza makubaliano ya kulipa mishahara. Hiyo ndiyo kauli ya chama cha madaktari nchini KMPDU. Wakiongozwa na Davji Atiela, katibu mkuu wa chama hicho, siku ya Jumamosi jijini Nairobi, wametoa makataa ya siku 14 kwa serikali kuwalipa mishahara madaktari, la sivyo wanasisitiza na kusitisha utoaji wa huduma za katika kaunti za Nandi na Mombasa. Ikumbuke kwamba madaktari waligoma kwa siku 58 katika serikali kuitaka kutimiza matakwa yao.
Agreement. The doctors of this country have been patient, and we continue to be patient. But our patience should not be confused for comfort. We want to demand that as we sign the agreement on 8th of May, we expect the monies to be released from the Ministry of Health, from the Treasury, to all the 47 counties and must appear on our payroll as agreed latest in the payroll of September. That doctors in Nandi and doctors in Mombasa will proceed on strike in the next 14 days if those monies are not paid to them. And the notice of the same will be issued on Monday.
Na kwenye taarifa nyingineyo, kinara